Yes bana, what's good mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku nakaa pamoja na sisi kujipatia information na updates mbalimbali. Naitwa Peter Sayo kutokea HabariKwanza, na leo tuko na story ya Diamond Platnumz ambapo imesambaa video moja ambayo akiwa anaongea kwenye moja yapo press conference alikuwa anasisitizia vijana wake ambao wanafanya muziki na ma role models pia wa Diamond Platnumz kwamba wasione kuwekeza kitu kama milioni 300 kwenye muziki liwe jambo kubwa sana, yani wakione kiwe kitu cha kawaida sana kwao. Msikilize mpenzi mtazamaji kwenye hii video hapo akiwa anaelezea mwenyewe. Check it out.
Naongea juzi hapa, nataka kufanya nyimbo na Tiger, hata kabla 150,000, milioni 300 na kitu. Lazima ufanye kwa sababu ndio tunaonekana kuwa. Nataka kufanya nyimbo kila siku na Rayvanny, kila siku na Harmonize kwa wapi? Kila na msanii gani? Kwa hiyo ili badiliki, muziki ni hela na muziki mkuu unaharibika kwa sababu tunaangalia masoko ya nje. Na lazima ushindane nayo ili sisi tuoneshe kwa wakubwa duniani. Masoko ya nje washeka system wanapata hela. Kwa hiyo muziki washaofanya umekuwa gharama. Ukitaka kufanya nyimbo sasa na Nigeria, kama haja kuheshimu akitaka hela ndogo anataka dola 50,000, milioni 100. Yaani sasa hivi kwenye muziki kugharamia milioni 100 ni kitu cha kawaida yani. Kama unataka kufanya utaishia kuwa msanii mdogo. Lazima ufanye sasa hivyo ili tulete kazi nzuri, lazima tuinvest. Na nini? Sisi tunafanya gharama nyingi, sio kama tunaleta uongo na nini. Haiko hivyo. Kwa hiyo tuanze hata kwenye 50. Twende fair kabisa. Kisha kiwango cha 50. Tukiona tunafanya kazi kwa bidii na nyinyi mnaona kabisa kuna matunda, basi tuende tu tukabageni. Kama unaona watu wanazingua, tutashuka. Lakini tukisema tusimamie kwenye 70 tangia miaka ya nyuma, ni uongo.